Wakizidi kulalamika kutotekelezwa kwa matakwa yao zikiwemo ajira za kudumu, pensheni na marupurupu. Waziri wa Afya Aden Duale ametangaza kuwa wahudumu hao watapokea ajira hizo mwezi Julai mwaka huu ama mwaka 2026 baada ya shilingi bilioni 8.9 zinazohitajika kusambazwa na Wizara ya Hazina ya Kitaifa.
The government has done a lot of injustice to us because we have signed more than one contract. The first contract was ending in 3 years. As the law states, before you sign another contract, you are supposed to be given gratuity. We were given another contract for 1 year, which also we did not, or we have not received any gratuity.
We have a lot of respect for our healthcare workers, but there's a culture by certain leaders to go and collect people who are not healthcare workers, pay them 500 and come and demonstrate. And very soon we will tell the country.